Tasnia ya ushereheshaji, kuna washikaji ambao huwa wanaifanya kuwa sehemu ya burudani kwenye harusi, na ndio maana kama kawaida yetu kupitia TBC2 Ujanjani HQ huu inakufikishia kile ambacho kinapatikana kwenye harusi. Siku hizi maids imekuwa biashara, ndio maana unaona vijana wameamua kufanya hiki kitu na kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa. Mimi naitwa Goodfire na leo hawa jamaa bana, mara ya kwanza mimi kukutana nao, nilikutana nao Tabora, yeah, vitu kama hivi hapo, lakini nasikia sijui itakuwa ni kweli ama imekaaje kwamba tayari wako mjini Dar es Salaam na kufanya kile ambacho kinatakiwa. Sijui ni sababu ya kwamba harusi nyingi zinatokea ama watu wa Dar es Salaam wanaoana sana. Mimi sitaki kuelewa. Eh bana, nakuaje?
Safi kama
Alafu mbona unacheka?
Hamna.
Au ulikuwa umejipanga nikitaka kukuuliza chochote uanze na kucheka?
Hamna, nimefurahi na nimeenjoy.
Unajisikiaje kuwa kiongozi wa kundi hili hapa?
Najisikia vizuri kuwa kiongozi wa Smart Given kwa sababu ni vijana ambao
Umenitajia kama mimi nimesahau ama?
Hapana, hapana, hapana. Tuseme kwamba nipo kwenye timu ambayo ina mshikamano na upendo wa dhati na ndio maana nafurahi kuwa kama kiongozi wao.
Smart Given. Hivi kwa nini mliamua kujipa jina la Smart Given na mkaamua kutoka Tabora mpaka mmeweka makazi na huduma zinatolewa sasa hivi kutokea Dar?
Smart Given, hii smart kikweli ni jina ambalo tuliangalia kwamba jina gani ambalo litaleta mvuto kwa watu wakiangalia na mvuto kwenye sherehe. Smart kama smart, lakini given ni kitu ambacho tunacho cha kipekee yetu ambacho mtu mwingine hana, na ndio maana ya given. Yeah, na mates ni mates kama mates. Kwa hiyo tuliamua kutoka Tabora na kuja Dar es Salaam kwamba Dar es Salaam kuna soko kubwa cha kwanza, si ndio? Ukitaka kujulikana zaidi ni lazima uwe Dar es Salaam.
Okay.
Na lazima ufanye kitu the best ili uwe juu zaidi. Kwa hiyo tunafurahi ya kuwa kwamba hii ndo kama event yetu ya kwanza kuja Dar es Salaam na kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Dar es Salaam imetupokea. Yeah.
Dar imewapokea wanangu, wamependeza. Alafu kuna vitu fulani kama unyamwezi huwa hapa. Daudi atanisaidia. Hatari. Bana, hii ni tuzo.
Hii ni tuzo.
Mmeichukua mkiwa Tabora au?
Tulichukua tukiwa mkoa wa Tabora, tulipewa heshima na wadau walitupigia kura kuwa kama best group entertainer, pia kuwa best social media influencer.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnafanya vizuri kwenye social media.
Yeah.
Kuna makundi huko yanakimbiza kaka yako.
Na ndio maana tukaja huku kwenye competition. Yeah.
Hivi mimi huwa napenda kuliuliza hili swali. Sometimes nikiwa napita kwenye social media naona love ya makundi na vitu kama hivi hapo. Hivi kuna kundi lolote ambalo huwa mnaliona kabisa, yani mnasema da, hawa siku tukikutana nao ama yani siku tukiweka nao bato wanaweza wakatusumbua?
Yeah, yapo.
Kumbe kuna makundi yanawasumbua.
Yapo kiukweli. Nisiwe mnafiki wala niseme nini kwa sababu
Oya mwanangu, huyu ndo mshikaji wa kwanza kumuuliza swali akakubali kwamba makundi kweli kuna makundi ambayo yanawasumbua, eh?
Yapo kwa sababu ni lazima uelewe kitu ambacho mtu anakifanya, si ndio? Na ili kupata mafanikio ni lazima uappreciate kitu mtu ambacho amekifanya ni kipo bora zaidi, ili na wewe ufanye zaidi ya pale ambapo yeye kafanya. Yeah, na ndio maana na appreciate kuna baadhi ya makundi kweli tunawaza kwamba siku na sisi tuje tuwapite.
Alafu nilikuwa sijaambia mmependeza sana. Kuna yule mshikaji anayetunga style yuko wapi? Kuna yule ambaye ana ni kama ndio mwalimu wa style yuko hapa? Okay. Karibu. Karibu. Alafu sijui kwa nini hawa washikaji ambao huwa wanawaweka sawa kwenye mambo ya style waga wanakaaga mbali sana yani. Sijui kwa sababu wana uwezo mkubwa. Oya mwanangu, inakuwaje?
Shwari.
Hebu niambie jina lako la Instagram, sio uliopewa na wazazi wako.
Username Username natumia kama Medicado.
Angalia wale shikaji. Nani?
Medicado.
Okay.
Yeah.
Sasa mwanangu, mimi nataka uniambie kati ya upande huu hapa na upande huu huku, wakina nani huwa wanasumbua sana kukariri style?
Always huwa ni girls. Wadada huwa wanasumbua. Yeah.
Wanasumbua.
Wanasumbua.
Na huwa inatumia muda gani yani ku catch zile style ambazo mnakuwa mna
On my experience unaweza kutumia sekunde kama 45.
Sekunde?
Yeah. Fanya perfection ya kila kitu. Yeah, kwa sababu huwa tunaanza na mazoezi, warm up. Lazima kunyoosha viungo mwili ukae sawa. Yeah.
Sema kuna mwanetu, mi kuna TBC2 Kuna kitengo cha digital. Kuna bosi wetu pale anaitwa afu anamaliziwa JR. Anapenda sana kukata mauno yule, kunengua hivi. Akisikia tu mavitu fulani ya Fally Ipupa na vitu kama hivyo. Ile zepu mlitumia siku ngapi kuikalia?
Ni siku moja always. Yeah. Natumia siku moja. Yeah.
Sema mwanangu.
Ni kitu ambacho tunakifanya daily, kwa hiyo kipo kwenye damu. Yeah.
Sasa nimeongea sana na washikaji nye, kuna warembo huku ambavyo unaona. Naomba nishikie hii. Baadaye tutazungumzia, ina shida. Mambo?
Poa.
Ushakutana na mtu akakwambia wewe ni mzuri?
Ndio.
Unahisi kwa nini umechaguliwa kuwa sehemu ya Smart Maids?
Kikubwa nachoweza kusema kwamba ukiwa na nidhamu, msikivu, unatii, una kipaji, yes, hivyo.
Upo kwenye kundi muda gani?
Naweza nikasema kama one month.
One?
Month.
Mwezi mmoja. Okay. Nani ambaye yuko muda mrefu hapa? Karibu. Unaweza kurudi nyuma hivi. Wewe uko kwenye kundi muda gani?
Kama miaka.
Huyu ndio huwa namuona anacheza na huyu. Ndio huyu. Okay. Upo kwenye kwa muda gani?
Mimi nipo kitambo kama miaka 5 hivi.
Bana, yupo kwenye kundi miaka 5. Kwa nini imechukua muda mrefu kiasi hiko wewe kuwa sehemu ya kundi la Smart Maids? Na makundi mimi nikizungumzia ya maids yako mengi kinoma noma, siwezi kuyataja. Na mengine yanashirikiana kabisa na bosi wako. Kwa nini usiende kule na umebaki hapa?
Cha kwanza, Smart Given ni kikundi ambacho najivunia.
Okay.
Kwa ile natamani mimi hata hivyo makundi mengine ambapo tupo nao sawa, natamani siku moja tuwe na sisi tumefika huko. Kwa hiyo natamani niendelee kupambania hichi kikundi changu. Kwa hiyo Smart Given ni kikundi ambacho nakijivunia sana na siwezi kutoka.
Haya, siku ile ya kwanza ndio nawaambia, mama na baba, mimi nitakuwa nacheza kwenye makundi haya, nitakuwa mnenguaji. Ukisema maids inaleta uzito fulani hivi. Haya, unawaambia mimi nitakuwa kwenye makundi. Ilikuwaje? Alafu baadaye atakuja aniambie yule naona ana kitu cha kuzungumza.
Yaani mara ya kwanza nilianza mimi mwenyewe nikamshirikisha tu kakaangu kwa sababu yeye naye anapenda hivi vitu. Kwa hiyo siku anakuja kujua kidogo ikawa ngumu. Kwa hiyo nikatamani niwaambie, lakini wakajua wenyewe direct. Lakini ndugu zangu wakanisaidia kuongea nao.
Okay.
Kwa mpaka sasa hivi kama nimekuja na mwaga baba na mwaga mama, wanaelewa nini nafanya, wanaona yani wanaona ni kitu kizuri.
Maisha, pesa unaingiza, umaarufu, hausumbuliwi?
Pesa ninao. Hapa. Hamna.
Hawakusumbui hao. Unajua sisi ni vijana, mambo ya mapenzi tunaweza tukafanya. Haitokei hiyo.
Ni moja ya stage, sio sana.
Okay. Kwa mnapendana. Njoo, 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 karibu. Okay. Karibu hapa. Mambo?
Poa.
Instagram unatumia jina gani?
Pink Mad Official.
Okay. Kwa nini umechagua Smart Maids?
Mi naweza nikasema kwamba I'm the best, naweza nikatawala stage vizuri, nikacheza ukanivutia na baadaye ukaomba kazi tukafanya.
Safi bana. Ukikutana na mtu akakwambia kitu gani ambacho mnajivunia nyie kama maids ambao wanapatikana mjini Dar es Salaam na tofauti na makundi mengine, kitu unaweza ukashare na sisi?
Kwanza naweza nikasema sisi we are different, kwamba tuna idea ambazo tunazo sisi ni tofauti na wao. Umeona? Kwa hiyo tunatofautiana sana kwenye labda kwenye ideas, kwenye kutoa pale unakuwa sana different na wao. Naweza kusema tunajivunia kitu kama hicho.
Okay. Ngoja nipige story na bosi. Bosi karibu. Bana, hii tuzo ni tuzo ngapi tokea mmepata kama nyie maids na vitu kama hivyo?
Ndio tuzo ya kwanza.
Ya kwanza. Na mmekuja Dar na mmetoka na tuzo.
Yeah.
Uchawi wote mshaweka humu.
Hapana, hapana.
Mnamtegemea Mungu.
Ni Mungu tu.
Kweli kabisa, au sio?
Ni Mungu.
Sema mnafanya kazi nzuri. Ikitokea labda mtu akitaka kufanya kazi na nyie, vitu gani ambavyo huwa mnavizingatia?
Mtu akihitaji kufanya kazi na CA, cha kwanza ni maelewano, kwa sababu tuna package zetu ambazo ni lazima tumpatie mteja achague kwamba anachagua package hii au hii au hii, si ndio? Kwa hiyo akishachagua ile package, ina maana atalipia advance. Baada ya kulipia advance, then tuna save ile tarehe yake na kuanza maandalizi. Yeah.
We kama Mtanzania, kitu gani ambacho unajivunia we kama Mtanzania?
Mimi Mimi kama Mtanzania, cha kwanza kabisa najivunia kipaji changu. Ya, kipaji changu kiukweli kimenitoa mbali na mpaka nimefika hapa namshukuru Mungu. Kipaji changu nakipenda na najivunia kwa Mtanzania.
Okay.
Yeah.
Sogea brother, karibu. Ukiachana na kudance unaimba?
Kidogo nagusa gusa.
Wewe unaweza ukapiga hapa hata kapela kidogo.
Kapela nitaharibu na mafuta.
Ah, basi vyovyote mauaji. Twende. Hatari.
Sawa, lazima niweke vizuri. Nyimbo ya dini au
Yoyote babu hapa TBC2 Unyamwezi Ujanja, Ujanjani HQ, vitu kama hivyo. Wewe maliza Okay, Washakupa support hapa, tuondoke.
Okay, taimba nyimbo ya maabudu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Samahani.
Okay.
Mwenyezi Mungu. Hii nyimbo inaimbwa show me Father, show me your way, I was losing.
Ah, basi natosha. Oya bana, la mwisho ambalo mnaweza mkashare na nyie. Kuna mtu yote anatamani kuongea? Unatamani kuongea? Okay, la mwisho lolote ambalo mnaweza mkashare. La mwisho lolote ambalo mnaweza mkashare na Watanzania.
Hatuna la ziada, cha msingi ni kwamba tunaomba watupokee sisi kama Smart Given. Tunawaahidi kwamba tutakuwa tunafanya kazi nzuri. Brand hii ni kwamba tunahitaji ifike mbali na hatuwezi kufika bila wao. Kwa Watanzania pia hata nje ya Tanzania wanaweza kutusupport kwa kutupa kazi, ushauri, wapi tunakosea, wapi tunapatia, tuboreshe zaidi. Hizo ni vitu ambavyo vitatusaidia sisi kufika mbali. Yeah.
Bana, hao ni washikaji ambao tayari wameamua biashara kuiweka kwenye upande wa maids na kupiga hela za kwenye maharusi, send off, na vitu vyote ambavyo vitahusisha ma maids. Mimi naitwa Godfire na hii ni Who Weds Who ya TBC2.
Who Weds Who?